Tulikuwa na kikao cha makatibu wakuu wa nchi za SADC, hususani ambao huwa wanaandaa vikao vya baraza la mawaziri, inaitwa Standing Committee of Senior Officials kwa kizungu. Lakini makatibu wakuu hawa walikuwa wanaangalia vitu viwili vikubwa kwa ajili ya SADC. La kwanza tulikuwa tunaangalia dhima ya SADC kwa miaka kuanzia sasa 2020 mpaka 2050. Lakini ya pili tulikuwa tunaangalia mpango mkakati wa SADC kuanzia mwaka 2020 mpaka 2030. Nyaraka hizi mbili zote ni za muhimu sana kwa sababu hadi sasa hivi toka SADC ilipoanzishwa mwaka 1992 imefanya mambo makubwa. Lakini sasa ule mpango mkakati wake uliokuwepo wa kutoka 2010 na ambao ulihuishwa 2015 ukafika mpaka 2020 umeisha mwezi wa tatu, na hivyo lazima kuwe na mpango mkakati huu mpya, na kikao hiki kilikuwa kinazingatia hayo na kimekuwa kikao kizuri. Kama mnavyofahamu, Tanzania bado ndiye mwenyekiti wa SADC ambaye anaelekea kukabidhi mwezi wa 8, na hivyo sisi kama wenyekiti tumelisimamia hilo. Kikao kimeisha vizuri sana, na bila shaka kikao cha wakuu wa nchi na serikali kijacho tarehe 17 mwezi wa 8 kitakachofanyika kwa njia ya mtandao kitaweza pia kupokea taarifa hii ya kikao tulichokifanya. Nimetoka kukutana na mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi hapa nchini, Bwana Antonio Canandra, na tulikuwa tunazungumzia mahusiano baina ya UNHCR na serikali yetu na nchi yetu. UNHCR wamefanya na wameendelea kufanya kazi kubwa inayohusisha kurejesha wakimbizi wa Burundi na Kongo nyumbani kwao, lakini pia na kuwahudumia. Na hivyo mazungumzo yalikuwa ni mazuri na ambayo yanazidi kuimarisha ushirikiano wetu kati ya UNHCR na serikali ya Tanzania, lakini kuwezesha pia wakimbizi ambao wako bado nchini wa Burundi na DRC, kwa sababu nchi zao zimesha tengemaa kwa kiasi kikubwa, basi kuweza kurudi kwa hiari ili wakaweze kujenga nchi zao na kupata maendeleo ambayo tunahitaji sana wote. Kwa hiyo mazungumzo yalikuwa ni mazuri na nimeridhika na tutaendelea kushirikiana.